Kile kitu ambacho kimekuwa chepesi cha kwanza kabisa ni kwanza cha yule Karabu kupata injury. Hiyo ndio ilikuwa nyepesi mimi kupata injury. Ilikuwa nyepesi hiyo mimi kupata nafasi kwa sababu mwalimu aliangalia nilikuwa mimi na kazi. Sasa sijajua ilikuwaje, labda mazoezi yangu mwalimu aliona anafanya vizuri akaamua kunipa nafasi na mimi nikaamua kuishikilia hapo. Na kwa upande wangu mimi nipenda kusema kwamba Karabu ni mchezaji ambaye ananipa changamoto kwa sababu sometimes anapokuwa nje pia ananifanya mimi niwe tayari kupambana zaidi kwa sababu ni mchezaji mzuri kimazoezini hadi kimechi. Na mimi kama mchezaji mwenzangu namwambiaga kwamba wewe ni mchezaji mzuri na upo tayari kucheza wakati wote na kuniweka mimi benchi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi hiyo inanipush kwa sababu nipo kwenye mapambano na mchezaji ambaye yupo tayari kama mimi kupambana.
Ukitazama vision yako wewe, unaiona wapi Simba na unaiona wapi nafasi yako kama mchezaji katika kikosi cha Simba?
Kwa upande wangu mimi nafasi yangu siwezi kusema yani kujihakikishia kwamba nitacheza siku zote, hapana, kwa sababu kuna wachezaji wazuri pia na wanajiandaa kwa ajili ya kupata hiyo nafasi. La muhimu ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu na kumsikiliza mwalimu maelekezo yake, naamini nitakuwa kwenye timu constant hivi.
Umecheza soka Afrika ya Kusini, moja kati ya ligi bora barani Afrika, lakini kwa sasa upo Tanzania. Experience yako, uzoefu uliokuwa nao, ushindani wa soka ambao unaliona kati ya South na Tanzania, utofauti wake upo wapi hasa?
Utofauti wake ni mkubwa, kwanza pia kwenye vitendea kazi, cha pili hata kwenye spidi ya mpira, mpira wa South Africa kidogo na kasi tofauti na Tanzania. Hata vitendea kazi kule vitendea kazi vyao ni asilimia kubwa ipo juu, kwa sababu ukiangalia kwenye swala la viwanja, viwanja wao vingi vya kule ni majani, huku viwanja ambavyo tunavitegemea vingi ni vya kapeti, na viwanja wa kapeti asilimia nyingi unakuwa upo safe kwa mchezaji, kwa sababu unamsababishia majeraha na matatizo mengine.
Tunatamani sana kuona wachezaji wetu wa Kitanzania wakicheza soka la nje, na wewe ulipata nafasi hiyo ya kwenda kucheza moja kati ya ligi bora sana barani Afrika. Labda unaweza ukatuambia ni kitu gani ambacho kilikufelisha mpaka ukaamua kurejea tena Tanzania?
Kwa mchezaji hamna kitu kinachomfelisha kwenye swala la mpira, kwa sababu yeye ni mchezaji na naamini ndo kazi yake. Tuseme ni jambo la Mwenyezi Mungu kusema huu wakati wake wa kucheza hapa au sio, au ni wakati wa kucheza sehemu nyingine, kwa sababu cha kwanza ukiangalia timu iliyokuja ni timu kubwa zaidi kushinda hata ile iliyotoka. Kwa nini kwa kule sipati nafasi useme kwamba labda ni jambo ambalo lilikuwa yani kwa nini limenipelekea mimi kurudi huku Tanzania? Kwa sababu timu iliyokuja kidogo ina nafasi, ipo nafasi ya juu kushinda na timu iliyotoka. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi hainipi stress, hainipi tatizo, kwa sababu timu iliyokuja ni timu ya dream yangu na timu ambayo kiAfrika ni timu ipo kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo naamini sehemu iliyokuja ni sehemu sahihi kuliko nilipokuwepo.
Malengo yako makubwa hasa ni yapi? Pengine labda ikitokea umepata nafasi ya kucheza soka la kulipwa nje ya nchi, unatamani kucheza ligi gani na timu gani haswa?
Ligi ambayo kila mchezaji ni dream yake kucheza ni ligi ya Uingereza. Hiyo ni ligi ambayo kila mchezaji naamini ni lengo lake kucheza pale, kwa sababu ile ni ligi ambayo inasifika popote duniani na timu ni ligi ambayo inafuatiliwa. Naamini mchezaji anacheza ligi hiyo, naamini anaweza kucheza ligi yoyote pale duniani. Ni hilo tu.
Kwa kumalizia hapo, ABDULAZAKI Hamza, safari yako inaonekana umetoka Mbeya City ukaenda KMC, kutoka KMC ukaenda Namungo, kutoka Namungo ukaenda Net, ukaenda Super Sports Afrika Kusini.
Katika
Watu walikuona, wanakuona sasa hivi huko Super Sports, lakini hakujua hustling zako. Ilikuwaje ukaenda Mbeya City na ilikuwaje ukaenda KMC na baadaye ukaenda Namungo?
Ya kwanza kusema kweli nilikuwa kwanza nilianza na Azam, nilikuwa nipo under 20 pale, nilikuwa na Mwalimu Mingange. Mwalimu Mingange mkataba wake ukaishaga, akabidi apate timu ndanda kule ya ligi kuu na kufundisha. Kwa hiyo mwalimu akaleta pendekezo pale la wachezaji wawili wa under 20 waende kwa mkopo kule kwenda kusaidia timu. Hatimaye nikapata nafasi mimi mchezaji mmoja kwenda kule, ndio story yangu kwanza ya mpira ligi kuu ikaanzia hapo, kacheza Ndanda msimu mmoja ama miezi 6 hivi. Nikatoka hapo ikatokea bahati kwamba nilicheza mechi kama 14, Mwenyezi Mungu akanijalia Mbeya City waliniona akanisajili. Kabla mwishoni nilikuwa naenda kwenye mkataba na Mbeya City pia KMC wakapendezwa na mimi wakaniletea mkataba nikasaini, kwa sababu mimi ni mchezaji ambaye nipo tayari kwenda kujifunza, sio kucheza soka timu ambayo labda itanigia riziki kwa kipindi kile, kwa sababu riziki kwa kipindi kile haikuwa kubwa, ilikuwa ndogo.
Haikuwa kubwa. Sasa hivi mashallah.
Yeah. Kwa hiyo at least nikasema subiri niende kupata changamoto tofauti tofauti, kwa sababu mpira sio kukaa sehemu moja. Unaweza ukakaa sehemu moja, mwisho wa siku kwenda sehemu nyingine ukaanza kujirudisha nyuma tena. Kwa hiyo kwa umri ule nikasema ndio nafasi ya mimi kwenda kujifunza kwenye timu mbalimbali, ili hata sehemu nikifika umri fulani najua timu fulani naweza nikaenda nikaipambania nikadumu hapo.
Na kwa nini mkataba mwaka mmoja mmoja kwa kila timu au miezi 6?
Ni lengo langu lilikuwa funzo kwanza.
Lengo lilikuwa funzo.
Sawa, mnaelekea katika mechi nyingine kubwa dhidi ya Azam FC. Na wewe ni moja kati ya pacha ambayo Fadlu Davids ni kama ameiamini haraka zaidi.
Yeah.
Malengo yako ni nini au ni mechi ambayo unaitazama kwenye kichwa chako ni mechi aina gani?
Ni mechi kubwa na mimi Azam amejiandaa vizuri na sisi pia tumejiandaa vizuri. Lakini kwa upande wetu sisi hapa hatuna cha kupoteza, tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa jinsi mwalimu wetu alivyotuelekeza kwamba hii mechi tusiende na pressure, twende tukatulie tupate pointi 3 kama tunavyoweza kupata kwenye timu zingine. La muhimu tu tusipoteze mechi.
Kama mlinzi wa kati.
Mimi naamini kwenye maisha yangu nikiwepo fit popote nacheza. Sababu hata alipokuwa South kwa hadi namba 2, namba 3. Yeah. Kwa mchezaji anayeamini, mchezaji yote anayejiamini kwamba yupo fit na yupo tayari kwa ajili ya mapambano popote.
Umewahi kucheza namba 6, namba 8
Namba 8, namba 6, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5.
kasoro strike.
Yeah, solo striker.
Na ni mchezaji gani ambaye anakupa wewe motisha yani ya kuwa kama yeye kwa nje?
Sana sana Erasto Nyoni.
Erasto Nyoni wa nje, nje.
Babu naye wa nje. Nje wapo wengi kaka.
Mmoja ambaye unampenda kwa zake.
Rodri Man City, yeah.
Kwa kumalizia sasa hapo, kimo chako sio sawa na Chamou Karaboue, lakini mipira mingi mirefu ya juu unaonekana kuiwini sana. Kuna mazoezi ya ziada au ni nini ambacho kinakusaidia sana katika engo?
Kuna muda mazoezi ya ziada, tukimaliza mazoezi tunachukuana labda namba 4, namba 5, tunakuwa tunapigana mipira mirefu kujifunza kuruka vichwa na position za kukaa mpira ikiwa inakuja, ili kwa sababu mpira wa kuwini wa kichwa lazima uwe unajua position zake. Uweze kusimama hivi moja kwa moja mtu akawa mbele ukawini kichwa. Lazima uwe una position ukae ili kuweza kuwini ile mipira. Kwa hiyo tunafanyaga mazoezi. Sometimes pia tunaangalia kwenye clip kwa wachezaji wakubwa wa Ulaya tunakuwa unapata funzo.
Timu yenu sasa ina mataifa tofauti tofauti, maanake kwa lugha wachezaji wengi wanazungumza lugha tofauti tofauti, wengine Kifaransa, wengine Kiingereza, wengine lugha tofauti. Mnapata nafasi ya kuelewana vipi mnapokuwa kambini mpaka mazoezini mpaka kwenye mechi?
Cha kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna wachezaji ambao wanaweza lugha zaidi, wanaweza lugha ya Kifaransa, lugha ya Kiswahili pia na lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo wanakuwa sometimes mwalimu akiwa anaongea Kiingereza, kuna wengine wanakuwa hawaelewi Kiingereza, hawaelewi Kifaransa. Kunakuwa na baadhi ya wachezaji wenzetu pia wanakuwa na tafsiri wa wale ambao hawaelewi. Kwa hiyo kwa mimi hapa kwa Kifaransa sababu mwalimu wetu ni mwalimu wa Kiingereza, Kiingereza mimi kinapanda.
Nani ambaye ni msaada wako?
Na Kiswahili ipo vizuri.
Vizuri.
Asante sana.
Asante.
Labda pengine tumalizie, pengine kwa msimu uliopita hukuwa sehemu ya kikosi, lakini msimu umekuwa sehemu ya kikosi. Msimu uliopita Simba Sports ilikuwa inaonekana haina energy ya kutosha, na maana hali ya upambanaji uwanjani ilikuwa ni hafifu na pengine ilikuwa inapelekea katika kila mchezo kuruhusu goli. Msimu huu unaweza ukatuambia labda siri ni nini kwa viongozi ambao walikuwepo msimu uliopita na msimu huu wapo, wanawaambia nini katika mazoezi yenu mpaka msimu huu mnaonyesha ni ambayo ina energy ya kutosha katika mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo?
Cha kwanza mwalimu wetu anatuambia kwamba ni mwalimu ambaye hapendi kuruhusu goli kwa defense wake, sababu anaamini kwamba mabeki aliokuwa nao wanaweza kumsaidia. Kwa hiyo pia ile inatujengea pia si wachezaji kujua kwamba mwalimu katuamini na anaweza na anatuambia live kwamba tunaweza kumzuia, tunaweza kuzuia timu isiruhusu goli. Kwa hiyo pia sisi kama wachezaji tunakuwa tunakaa chini tunaongea wenyewe kikundi kwamba bwana, haipasi kwa hivi, haipasi kwa hivi, inatakiwa tufanye hivi, inatakiwa tufanye hivi, sababu ni mwalimu wetu. Kwa hiyo tusikilize maelekezo yake na kufanya vizuri zaidi.